Tel Official Channel ili uwe wa kwanza kupata habari zitakazotokea wakati wote. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe 23 leo mwezi wa 8 majira ya saa 12:15 alfajiri katika eneo linaloitwa Kwa Mbonde, kata ya Picha Ndege, wilaya ya Kibaha, imetokea ajali ya basi T418 DWF aina ya Scania, mali ya kampuni ya Sauli. Basi hili linafanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Tunduma. Kwa hiyo ilikuwa safarini kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma likitumia barabara ya Morogoro au maarufu wanasema Morogoro Road. Lilipata ajali baada ya kuacha njia na kuenda pembezoni mwa barabara kabisa kama kilomita kama mita 10 hivi, mita 10 hivi. Likaacha njia kama mita 10 hivi. Wataalamu wanasema kuchochora. Sasa ni baada ya kuwa limefanya long overtaking, wanasema long overtaking au kutokuchukua tahadhari wakati unapita magari mengine katika barabara hiyo. Ikaenda ikagonga gari nyingine aina ya Fuso. Sorry, aina ya Scania iliyokuwa imebeba mchanga. Gari hiyo iliyogongwa ni T117 BZS, mali ya mtu mmoja anaitwa Sixtus Kilenga, mkazi wa Kibaha. Gari kama nilivyotangulia kusema awali ilikuwa imebeba mchanga ikitokea Misugusugu kuja Kibaha. Kwa hiyo gari hiyo ndio iligonga na ile basi. Katika ajali hii watu 4 wamepata michubuko na wametibiwa pale hospitali ya Tumbi na kuruhusiwa kuendelea na safari yao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusema maneno machache yafuatayo. Kumekuwepo na tabia mbaya ya uendeshaji magari katika barabara hii. Na niliwahi kusema katika barabara zote hizi mbili, barabara ya Morogoro na barabara ile ya Bagamoyo na barabara zingine zote ambazo zinapita mkoa wa Pwani, watu wanaotumia magari STJ, STL, STK, SM, magari haya yamekuwa yakiendeshwa vibaya katika barabara zote hizi mbili. Hivi ninavyoongea niko na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Pwani. Nimemwelekeza na nimeendelea kuelekeza na naendelea kukemea kupitia kwenu. Wewe ukiwa na STJ, STL, STK, SM, MT, PT, UT, bado uendelee kutii sheria za usalama barabarani. Bado uendelee kuheshimu alama zilizowekwa. Ukipita hapa na STL, STJ, STK, SM na magari aina yoyote ya namna hiyo yoyote, unafanya makosa barabarani, tutakamata kama mhalifu. Tutakamata kama mhalifu. Sisi hata uwe na mkubwa ndani ya gari huko, wewe utamuita bosi wako, sisi tutamuita wote mmefanya uhalifu, kwa sababu akukukemea wewe. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwa watu wanaotumia magari ambayo nimeyataja hapo. Ni marufuku kuendesha magari katika barabara hizi kwa namna unavyotaka wewe au kwa namna unavyoelekezwa na bosi wako uliye naye pembeni hapo. Tutakamata kama mhalifu. Wamekuwa na maneno ya kejeli wanapokamatwa. Sasa mimi nasema moto wao umefika na hapa ndio mwisho. Na nimeshasema hapa kuna mamba. Unapoanza kuingia mkoa wa Pwani, ukitokea Kibaha, ukitokea Kiluvya kwenda Morogoro na Morogoro kuja Dar es Salaam, unapoingia mkoa wa Pwani umeingia kwenye bwawa lenye mamba wakali. Inatakiwa uogelee taratibu, otherwise tutakugusa bila kujali wewe ni STK, ni STL au STK au SM, hatutakujali. Tutakukamata kama mtuhumiwa na kuchukua hatua madhubuti dhidi yako. Mwisho kutakuwa na tatizo hili la ving'ora. Sasa tumeshindwa kuelewa ving'ora hivi ni ambulance au ni gari ya zimamoto au ni ya polisi. Ving'ora. Na nimeelekeza mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, nimeelekeza hapo. Ni marufuku kupita hapa katika mkoa huu unaosha ving'ora. Sasa hatuwezi kujua kama ni gari ya msafara, ni gari ya dharura. Zinatuchanganya katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo nimesema ving'ora pia ni marufuku unapokuwa mkoa wa Pwani. Viwasho kwenye mikoa mingine, hapa ni marufuku ving'ora. Vitawashwa na watu wafuatao tu: magari ya dharura, ambulance, zimamoto wanakwenda kwenye tukio, magari ya polisi yakati yanaongoza misafara. Vinginevyo hatukubali mambo ya ving'ora, vinatuchanganya.